Ambayo ndio mali. Alileta mali ambazo alileta mali kwetu, alileta mali kama 600,000. Akasema hizo napunguza kwanza ili nimchukue mwanamke nikaishi na mimi nikaa nimekubali, nimelainika vizuri, mapenzi mazuri, nikafurahi.
Ghafla ile hofu ya
Ghafla nimefurahi, hofu ile ikawa imeisha kabisa. Nikasema kweli Mungu amejua kufuta machozi.
huyu ndo mwanaume
Huyu ndio mwanaume. Kanifuta machozi na kanifuta machozi kweli. Kanifuta, kanirejeshea, maana naongea peke yangu nasema Mungu alisema utapata zaidi ya zaidi. Na kweli nimepata zaidi ya zaidi. Kweli nimekaa baada ya wiki moja tukakutana huko, akawa amenichukua tumeenda kwake. Akaniambia sasa nimeshakuchukua na nyumbani kwenu nimeshatoa hiki na hiki. Nikasema sasa tutaanza kuishi. Kila tukikaa tu, siku ya kwanza kaenda kazini asubuhi, karudi saa 8 kama kawaida yake, saa 8 saa 9. Na mimi wakati huo akawa ameniambia kwamba hivi usiende kazini, kuanzia leo nimekuwa acha kazi. Nikasema sasa nikaacha kazi, kazi yangu ndio namlea baba, namlea mama na dada zangu wengine. Akasema hapana, kazi utaacha. Kweli ikafika stage akaanza kunipiga, yani ugomvi, anaanza tu visa tu, kazi unaacha, kazi unaacha, kazi unaacha. Nikasema kazi siacha, nikaenda kazi na mimi naondoka. Sasa tulikuwa tunafanya ofisi moja, mimi nilikuwa nafanya kazi ya usafi, alikuwa ofisini mwajiliwa. Kwa akiniona pale mimi nikirudi nyumbani ni ugomvi, yani napigwa, napigwa. Kuna siku nilipigwa mpaka nikatolewa jino la mwishoni, kisa kwa nini nafanya kazi. Mbona nivurugia mambo yangu? Nikamwambia mambo gani? Akasema kuna mambo nanivurugia, naomba uache kazi.
hataki ufanye kazi, akati alikukuta unafanya kazi,
Hataki nifanye kazi. Alinikuta nafanya kazi. Basi nikawa nimeacha kazi, nikawa nimekaa nyumbani. Nimekaa nyumbani wiki ya kwanza, wiki ya pili. Nikimwambia mwenzio unahitaji hiki, ananiambia, namwambia nahitaji angalau nguo, nahitaji hela ya mafuta, nahitaji unisaidie mahitaji, chakula nini, chakula kinunua, chakula ni kama kilo 2 za unga, mchele kama kilo 5. Hataki, lakini akiondoka asubuhi, kurudi kwake usiku. Alafu usiku anavyorudi akilala, na mimi nakuwa ninamhitaji, namtingisha, namuita mwenzangu. Mwenzangu namtingisha, haitiki, mwenzangu namtingisha, haitiki. Nikakumbuka zamani walikuwa wanasema ukilala na mwanaume ndani akiwa haitiki mpige kofi. Nikampiga kofi la nguvu mgongoni, pap! Kumpiga kofi la nguvu akashtuka. Ah, najua nafanya kazi sana nachoka. Nikasema toka umefika hapa umelala na kuhitaji kama mwanamke anavyomhitaji mwanaume mwenzie, mwanamke anamhitaji mwanaume. Wewe unasema mimi nimechoka, kila siku nimechoka. Unakuwa wapi? Yaani sasa unachoshwa na nini na kila siku unasema nimechoka?
unachoshwa na nini?
Alafu saa zingine mimi nikilala sielewi kutingisha hivi, utingishiki wala ushtuki. Unakuwa wapi? Alafu na unavyorudi usiku nasikia kishindo ndani. Mimi naamka naomba, nasema wachawi wamezidi kutuwangia wangia, mbona wanatuwangia sana? Na wao nasema ha, wachawi wamezidi kutuwangia wangia, wanatuwangia sana. Kwani wachawi wanatuwangia sana?
Naye anakusupport.
Yani support. Nikasema yuko ananiambia mke wangu tufunge tu tunaomba. Mimi ninavyofunga naomba, kumbe yeye afungi. Nikamwambia tufunge tunaomba, tusile, tufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana tumeongea na mchungaji. Mchungaji alikuwa kuna kanisa fulani ilikuwa kidogo kidogo tu. Yule mchungaji alianzisha kama watu kama 6 tu hivi. Tukawa tunasali pale. Tunasali, tunafunga, tunafanya maombi, tunaomba, tunafanya nini, kila kitu tunachokifanya. Lakini mwenzangu usiku alikuwa anaondoka. Baadaye akaja kuniambia bibi mmoja ambaye tulikuwa naye jirani, akasema we, mume wako unamuonaga usiku? Nikasema nitamuona wapi mimi akishaingia saa 2 ndani tumelala ni basi kitandani anakuwa amelala. Akasema mume wako kitandani anakuwa hayupo. Baada ya mwezi sasa, hapo umeenda mwezi naishi kwake, vita ugomvi ugomvi ndani ya uishi. Akija na suruali zake ananiambia suruali zake nisimfulie. Akifika ndani anakuja na dawa zingine anaoga, anasema hizi dawa za kazini, zingine dawa ananiambia kunywa, na mimi nachukua zile dawa na kunywa, alafu naye zile dawa anazitumia naye anazioga. Namwambia hizi dawa za nini, dawa zimekuwa nyeusi sana, au wewe ni mwenzangu, au wewe ni Freemason? Ah, mimi sio Freemason. Nikawa
Lakini kazi ambayo alikuwa akifanya wewe unaifahamu vizuri, ni kazi tu ya halali manispaa,
naifahamu vizuri, nilikuwa nafanya manispaa ya jiji.
na ni kweli kazi ambayo ilikuwa inamfanya mtu achoke hivyo
Hapana, kazi hizi kamfanya choke mtu, unaingia ndani saa 2, saa 3, saa 4, mpaka saa 4 usiku, saa 9 asubuhi unasema kwamba umechoka. Toka nimeolewa mimi nimefika kwa yule mwanaume sijawahi kutana naye kipenzi, yani tendo la ndoa. Kila siku ilikuwa
tangu siku ya ndoa imefungwa. Kwa nia yake kukuoa wewe ilikuwa ni nini?
tangu ya siku ya ndoa nia yake kunioa mimi ni kukaa karibu na yeye.
Kukaa tu karibu na wewe.
Alafu kuna vitu ambavyo kwa bado tunaendelea na story.
Sawa sawa.
Basi alivyokuwa yule mama ametamka, amesema kwamba inatakiwa umwangalie mume wako kwamba Kwa nini usiku anarudi amechoka? Anakuwa wapi? Nikasema nikazane kusali, niombe Mungu atanionyesha. Mungu hawezi kumtupa mja wake. Kama mimi nina makosa Mungu atanitupa, lakini kama sina makosa hawezi kunitupa.
Ndio.
Siku hiyo imekuwa kama ni muda wa kama saa 8. Ni kama Mungu ameniamsha, nimelala kitandani, nikakuta nimekurupuka kuru. Namkuta amesimama, kashika mkuki kwenye kona, halafu macho mekundu, alafu nywele kama kichaa. Yaani yule kichaa, yule nywele ambaye kama wanatamka wale malasi hawachani nywele imesimama simama.
Imekaa ovyo.
Nikashtuka, nikapiga kelele usiku, nikakimbia kwa yule mama. Nilivyokimbia kwa yule mama, nikamwambia mume wangu amerudi usiku, lakini katika kurudi usiku amesimama kwenye kona akiwa ameshika ule mkuki. Akasema mama akasema twende. Tukaja naye mpaka usiku hapo nyumbani.
Huyo mama alikuwa ni nani?
Huyo mama alikuwa ni jirani yetu tu. Ni mama ambaye alikuwa amezama sana kwenye maombi, alikuwa anashinda anaomba muda wote, na alikuwa ni mfungaji wa maombi. Alikuwa ananiambia hivi, ukilala, ukifunga, ukiomba, Mungu atakuonyesha mwanangu.
Ulikuwa ukimwamini sana kiroho.
Na nilikuwa nikimwamini sana kiroho, na nilikuwa nikilala mama ananijia ananiambia kazana kuomba, Mungu atakuonyesha, Mungu amtupe mja wake. Mimi ningekuwa yule mama anasema yeye angekuwa mchawi, mimi hapa ningemuona yule mama. Akasema lakini mume wako utamuona tu. Na kweli siku zikawa zimefika, nikawa nimemuona
Akiwa ameshika mkuki.
akiwa ameshikwa mkuki amesimama kwenye kona. Yule mama nikakimbia ule usiku kwenda kumwambia yule mama usiku tumekaa, akaniambia kunywa maji kwanza. Akasema sasa nikanywa maji. Kunywa maji, akasema sasa nikanywa maji. Hapo nikiwa nalia, nalia, natia huruma kwa kweli, watu wananishangaa usiku, watu wameamka kwenye majumba yao wananishangaa nalia nini mimi mtu mzima usiku. Nasema mume wangu jamani amekuja usiku. Kumbe mume wangu ni mchawi, anakuja usiku anasimama kwenye kona. Maana mchawi, yule mama akasema wachawi hawaji, mchawi hawezi kujia mlangoni. Mchawi anakuja kwenye kona za nyumba, ndio anapokuja mchawi, ndio anapokuja kukuwangia. Basi ikafika kesho yake mama yule akaniambia kalale tu kimya. Tukaingia yule mama ndani akamuuliza, ulikuwa wapi mwanangu? Akasema mbona mimi nilikuwepo hapo. Huyu ni mshenzi tu, mpumbavu tu, huyu anataka kunichafua, kuniharibia mambo yangu. Nikasema kweli mama, nimemkuta kwenye kona, mimi siwezi kumuongopea. Akasema mimi bwana sasa nikafanya vitu kama hivi. Yule mama akaniambia tulia. Alivyoondoka yule mama nilipigwa, nilipigwa, nilipigwa sana. Akaniambia sasa nikwambie ule ukweli, mimi ni mchawi na umekubali kwa sababu nilimuona, na umekubali kuingia kwenye hema yangu, mimi ni mchawi na ukubaliana na maisha yangu, na hakuna mtu atakayeweza kutatua uchawi wangu, mimi ndio mchawi wa wachawi.
Ameamua kuongea ukweli. Bingwa.
Oh, nikachoka, nikachoka, nikatulia, nikawaza, nikawa nawaza niondokaje hapa. Kila nikiwaza ananiambia leo umewaza uondoke, hautaondoka. Na ndani ya moyo wangu yeye anajua, ananiambia, anaenda kazini anarudi ananiambia leo umewaza, umesema kwamba unaondoka, lakini huwezi kuondoka bila mimi.
Yaani unawaza mwenyewe ndani ya moyo, lakini yeye anajua.
Wewe sasa hivi nimeshakupa siri yangu kwamba ni mchawi, tutakuwa tunaondoka wote. Oh,
Anataka akutumie sasa.
nikamkatalia nikasema mimi siwezi kuondoka na wewe. Utaondoka na mimi, siwezi kuondoka na wewe. Ikakaa kama wiki moja tukapatana ndani. Tukawa tunaishi vizuri, ananinunulia nguo, chakula akinunua tunakula wote, nikipika saa zingine ananiambia njoo nipike mimi, anapika chakula.
Mahaba sasa yamerudi tena. Na wewe tena ukawa umesahau.
Mahaba yamerudi tena upya. Na mimi nimeshasahau yale ambayo niliyoyapata nyuma, aliyonifanyia nyuma. Nikawa nimeshasahau.
Hapo sasa alipokuwa amerudisha mahaba hapo. Na bado pia kama mke na mume pia bado mlikuwa mnakutana au bado pia alikuwa anasema amechoka?
Tukaanza kukutana. Yaani tunakutana vizuri, tunacheka vizuri, tunatoka wote. Baada ya kama mwezi mmoja, nikawa mimi nimekaa kwenye kiti napika saa 2. Ile saa 2 nilikuwa napika mboga, nikakuta tu mwili wangu wote umelegea. Alivyokuja tu yeye, nikakuta mwili kwanza, alivyokuja tu yeye akaenda kuoga karudi, nikakuta mwili wangu umelegea. Umeshalegea, naona kama kuna kitu kina kivuli kinataka kuondoka, kuna kingine kinabaki.
Kivuli, yani unaona
Naona kama nafsi inataka kuondoka nyingine, nyingine inabaki.
kama kuna kitu ndani yako kinavuka.
Kinataka kinakuvuka, kinataka kuondoka. Sasa nakaa, alafu namwambia mwenzangu, mbona naona kama vile kuna kitu kinataka kuondoka?
Alafu kile kitu kinavyoondoka, ninavyoondoka naondoka nikiwa nimekaa kwenye ndoo. Mimi toka nikakaa kwenye ndoo ya maji, ambayo ndoo ya maji unaweza ukakaa binadamu kajikunja mgongo. Mimi sijawahi na sijawahi fanya vitu kama hivyo, mara yangu ya kwanza. Ikabidi nimpigie yule mama, nimfuate yule mama tena nimwambie saa 2 ya usiku. Mbona mimi naona kama anataka kuondoka, afu mwili mwingine naona kama unabaki. Akasema imefikia hivyo. Nikasema mbona uliniambia kwamba sasa hivi mnaishi vizuri? Nikasema tunaishi vizuri, lakini sasa hivi leo saa 2 kaja akaniambia nipike ugali. Nikapika mimi mwenyewe ugali, nikapika na naingia kunga tu mboga. Naona kama nafsi inaondoka. Akasema hebu katulie. Kwa hiyo nikawa nimetulia. Nimetulia tunakula, nikapika ule ugali tukala. Kwenye saa 8 usiku nikakuja na mimi nikajikuta na mimi naondoka. Naondoka nikiwa nimekaa kwa kitu kama ndoo, kitu kama ngozi. Kitu kilikuwa kama ngozi, kama ngozi ya simba. Nimekaa kwenye ngozi ya simba. Ile ngozi ya simba ni kama ina minne.
Nini hiyo?
Zile ukichuna ngozi yake zinaonekana kwamba huyu simba labda alikuwa na miguu minne au mitatu, si ndio? Inavyoonekana Vile vitobo tobo vile vikuweke.
Vitobo vile vya kupelekea kwenye miguu ya mbele na ya nyuma.
Tumekaa pale namwambia, wewe tulia, tunakwenda mbali, tulia. Huu ndio usafiri wenyewe, huu usafiri ni mzuri. Unaweza ukafika mpaka kwenu Songea, mpaka kwetu Moshi unaweza ukafika.
Alikuwa ni Mchaga kwa.
Tunafika kwa usafiri huu Na kwetu tunaondoka. Yaani unavoondoka, unaondoka kwa raha mstarehe, yeye anakuwa anaendesha gari. Kinakuwa kitu kimekaa kama gari, mskani ule, mskani wa gari ule, mstani wa gari ule.
Kunakuwa kuna steering kabisa. Mshikanio kabisa upo steering. Yeye ndo anaongoza sasa.
Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma, nimemshikilia shati hivi. Nimemshikilia zile nguo alizokuwa amevaa. Amevaa, yeye alivaa suruali, akafunga na kaniki nyeusi hapa. Basi tunaondoka. Tumeondoka.
Haikuwa na makorokoro mengine hapo katika huo usafiri labda na nini?
Kulikuwa usafiri, kulikuwa kuna vipochi, kulikuwa kuna vindumba, kulikuwa kuna dawa, kulikuwa kuna yani kulikuwa na kama nyama nyama hizi za watu wazima nyama, kulikuwa kuna kama uji, mtindi. Unajua mtindi huu ndio mimi nikajua kumbe mtindi unatumika sana.
Mtindi unatumika sana kwa wachawi.
Mtindi unatumika sana kwa wachawi.
Unatumikaje kwa wachawi mtindi?
Mtindi unatumika kwa wachawi kwa kupaka kama mafuta.
Maziwa ya mtindi.
Maziwa ya mtindi yale, mchawi ndio mafuta yake anapaka, ngozi yake inakuwa nzuri, inakuwa laini. Na anavopaa usiku haonekani, kumuona sio rahisi.
Maziwa ya mtindi haya yana siri kubwa
Maziwa ya mtindi hayo yana siri kubwa, maziwa ya mtindi. Kwa hiyo anapaka, akishapaka, tumepaka pale kwanza, kanipaka mimi, kajipaka na yeye.
hayo maziwa. Kabla ya safari kwanza lazima kunywa.
Kabla ya safari kanipaka kwanza maziwa ya mtindi, kanipaka, niambia vua nguo, nikavua nguo. Na tunavyoondoka pale, mimi nilikuwa sijui naondokaje. Kuondoka pale akaniambia chupi usivae, uruhusiwi kuvaa chupi. Unafunga tu kaniki, nguo za ndani uruhusiwi.
Uruhusiwi kuvaa nguo za ndani.
Nikafunga tu kaniki yangu, nikafunga na nyingine ya pili. Tukawa tunaondoka. Tumeondoka pale,
Zote zikiwa kaniki za rangi gani?
ili kwa nyekundu, hii nyeusi. Nyekundu ni kwa ajili ukikuta kuna hatari mbele, unajua ile hatari, unageuza.
Na nyeusi, nyeusi na maana gani?
Unarudi ulikotoka. Nyeusi inakusaidia kukutana na wale wachawi wenzao njiani. Nyeusi inakusaidia kukutana na wale wachawi wenzio njiani. Nyeusi inakusaidia kwa ajili ya unaweza kufika kwenye ile hatari ukachukua ile kaniki nyeusi ukaitandika pale, ukaikalia, ukapita pale.
Lakini hayo mambo yote yanafanyika ukiwa angani sasa.
Yanafanyika hayo nikiwa angani, hata kwa ulimwengu huu wa roho huu mtu hanioni.
Wakati huo tayari ushapaka maziwa yako ya mtindi.
Wakati huo nishapaka maziwa yangu, naye alishapaka, alishanichanja na chale, naye alishajichanja chale. Hapo tunaondoka. Na tunavyoondoka usiku tunakuwa, yani macho unabadilisha macho. Yani macho yako kuna ile hali inayokuingia uchawi ile.
Unabadilishaje?
Yani macho yako ghafla nakuja kubadilika na kuwa mekundu.
Yanawaka, yanatisha.
Yanawaka, yani mekundu kama pilipili. Yani akiwa mekundu vile, wewe ndio njia yako hata tochi ya kukutana na mchawi mwenzio. Mnaonana. Kwa tochi na tochi na unawasha kwamba na mimi ndio napita.
Unamwashia tochi bwana, napita hiyo njia.
Naye anajua kwamba hao wanapita wanaenda safari zao. Mnaona? Kwa hiyo tukapita pale, tukaondoka tukafika ile sehemu, tukakuta na wachawi wenyewe wenzetu. Tulivyowakuta wachawi wenzetu kwenye Moshi. Tukafika tukakaa, kukaa, tukakuta na nyama, tuandalia nyama za kule. Zile nyama za kule tulikuwa tujaziona, tuliziona, lakini hatukutambua kwamba ni nani.
Kabla ya hapo kuendelea, natamani kufahamu hapo kidogo kuhusiana na mambo hayo ya usafiri wa kichawi huko, kwa sababu umeniambia kuna zinaweza zikatokea changamoto huko namna gani eh?
Changamoto, ukikosea changamoto kule wenzio wanakuacha, wanakuacha, wanakuzila, wanakuacha.
Mm.
Yaani wenzio hawakupi support.
Sasa huko kwenye usafiri mkiwa mpo angani, labda kuna wengine huko wanakuja na wengine wanakuja, zinatokea labda hata ajali huko, wanagongana na huo usafiri wao labda, au kuna utaratibu gani? Kuna njia kwamba wachawi kutoka sehemu fulani, labda natoka sehemu fulani, natoka labda Dar es Salaam naenda Moshi, kuna njia lazima natakiwa upite njia hii, ukipita huku unapotea, au kuna yani kuna nani gani huko wakiwa wanasafiri huko angani katika njia zao hizo?
Ndio. Kuna njia hizi, njia zinazopita ndege hizi.
Mm.
Unajua ndege inavyopita, wewe unajua ndege inapita wapi? Si mpaka usome mambo ya nani geography nini ya anga haya.
Mm. Mambo ya anga ya
Si ndio utajua? Ndio na sisi wachawi ndio tunavyojua kwamba mimi naondoka hapa lakini nanyoka na kabarabara kangu kanakuwa kembamba, tunakwenda moja kwa moja. Hatupati tatizo lolote mpaka tunafika kwenye lile eneo. Na wale wa kule wanakuwa nakuja na njia moja kwa moja, tunakutana.
Nakutana sasa njiani, mnapishana,
Tunakutana njiani sasa ndio tukikutana tunaofahamiana tunatua pale.
mnasalimiana kwanza,
Tunasalimiana na kusalimiana kwetu tusalimiani kwa mkono. Kwa sababu tunasalimiana tu kwa macho hivi wa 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 basi.
Mnaangaliana tu, hakuna kuongea.
Tumemalizana basi. Hakuna kuongea tuongee. Kwa hiyo pale tutakapokutana tunavyoshuka sasa, kila mmoja anashuka, mwingine anashuka na ungo mweusi, mwingine hizi nyungo nyekundu zinazokopeshwa hizi, wanakopesha waha hizi nyungo nyekundu. Zina kazi sana. Mtu anaondokea nyungo nyekundu, mwingine anaondokea ngozi. Mwingine anavyoondoka anaondoka kama yeye jinsi alivyo. Lakini sisi bila nguo, bila ungo, bila ngozi.
Bila yani bila ungo, bila ngozi.
Ndio maana utakuta wengine wanakamatwa uchawi, wanakamatwa kwa maana kule kwenye kikundi chetu tunachokuwa kwenye kikundi kile kikundi kule, sisi ukikosea masharti, tukikwambia toa mtoto ukashindwa kutoa, tukakwambia toa mama ukashindwa kutoa, sisi tunakuangusha, tunakuaibisha chini. Ndio maana utakuta watu wanasema kwamba yule Mungu amemuona amemwaibisha. Ni sisi tunakuwa tumekuangusha, tunakuwa tumekuzira, tumekusha kuvunja nguvu, tumechukua kila kitu, tunaenda kuaibika. Ndio maana utakuta mwingine
Hakuna sababu ya tukiachana na hiyo ya wachawi wenzake kumwangusha, kumwaibisha. Hakuna sababu labda ameenda katika sehemu nzito, ameshindwa kufurukuta, ameaibika.
Hiyo ipo. Unaweza ukaenda kwenye sehemu ukasema sasa hivi naenda kuroga ile nyumba, naenda kuanga ile nyumba, naenda moja kwa moja, nakutana pale na bahari. Kwa kukutana na bahari, nyumba zingine zinakuwa zimetegwa tego kubwa, ambalo tego mimi nikishindwa namuita mwenyekiti. Mwenyekiti wangu akishindwa, ndio maana nakumbana na vitu pale, utakuta amedondoka, ana nguvu iliyoko pale ni kubwa, ile nguvu iliyoko pale ni kama sumaku.
Namvuta.
Inakuvuta pap. Mwingine unaweza kukaa siku mbili akafa, lakini kufa kwake sasa kwa mchawi anapata shida. Ana huku anakufa au huku anaumwa, huku anaomba msamaha, naomba mnisamehe, nilifanya hiki, niliua, nilienda kumloga mtoto fulani, nilikata nyama ya mtoto fulani nikala, nikawa nimefanya hivi. Sasa sisi kwetu tuko kwenda. Sisi tuko kwenda kwetu tulikuta nyama tu za watu ambazo zimeshachinjwa, zimechinjwa, na ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Na ndio ilikuwa mara yako ya kwanza.
Na mimi zile nyama zile mara yangu ya kwanza, yaani nyama zile zinapikwa vizuri sana. Yaani ukiangalia unaweza kufikiri nyama ya ng'ombe ya dukani, ya buchani.
Huwa zinachomwa au zinapikwa supu au,
Zinachomwa, zinachomwa, zingine zinapikwa supu. Zinakuwa zimeshaandaliwa na wale wachawi wenzetu wa kule. Wanajua kwamba kuna wageni wanakuja leo. Umeona?
na mgeni hasa ulikuwa ni wewe ama hata yule
Mgeni hasa, mimi nilikuwa ni mimi mgeni.
unaenda kutambulishwa sasa na Bwana Anton.
Kwa sababu mimi ndio mara yangu ya kwanza. Nilipofika pale wakaniambia simama, nikasimama. Kusimama wakaniambia geuka, nikageuka, wakanipiga chale ya mgongoni, wakanipiga na chale hapo, wakanipiga na chale ya mkononi. Wakaniambia sasa kunywa damu. Wakaniambia kunywa uji. Lakini uji nikiangalia kama damu, nikasema mbona umefanana na damu? Wanasema hapana kunywa. Kweli mimi nikachukua ule uji nikanywa, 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 nikanywa.
Ulikuwa una uzito kama uji,
Uzito kama uji, na ulikuwa ni mtamu tu.
na nyama nazo ladha zake ni kama hizi za kawaida za ng'ombe, tamu kabisa.
Na nyama ladha kama hizi za kawaida. Tamu kabisa.
Nyama choma wanatiaga na ndimu, chumvi, ama ni nakula tu zenyewe kawaida.
Lakini yani zile zinatiwa chumvi. Ndimu haitiwi, inatiwa tu chumvi basi.
Pilipili nakula yenyewe kama yenyewe, au pilipili.
Pilipili hapana haitiwi, kwa sababu mchawi hali pilipili. Mchawi kabisa, mchawi yule ambaye anakwenda kufanya kazi, pilipili hali. Atakula tu mchana kama hivi unavyoniona hapa tunaongea. Lakini nikiwa kwenye kazi yangu sifanyi, sitakiwi kula kwa sababu ina madhara kwangu, inaweza ikaniweka ikaniletea madhara mwilini, nikashindwa kupaa kuondoka siku tunayopanga kuondoka kwenda safari.
Pilipili ina madhara kwake, au nyama ya binadamu na pilipili haviendani.
Nyama ya binadamu kwanza ina chumvi chumvi.
Ndio maana chumvi naweka kidogo. Ndio maana chumvi tunaweka kidogo, hata kuichemsha tunachemsha hivi kidogo. Kwa hiyo kuna wenzetu wengine kama mimi nilikuwa mgeni, nilishindwa kula ile nyama. Kwa sababu ile nyama ilikuwa haina chumvi, lakini wenyewe akasema mbona ina chumvi kula? Mbona ina chumvi kula? Kwa kweli nilikula na nilikula na ule mchuzi nilikunywa. Akanitambulisha pale, nikafunga na ndoa pale pale.
Mara ya pili.
Mara ya pili sasa, maana ukisha na ya kule.
Ndoa ya duniani kawaida na ndoa ya kwenye uchawi huko.
Ehe, nikafunga ndoa. Nilipofunga ndoa, hiyo ndoa
Ndoa hiyo ilifungwaje? Nataka unielezee kuna maandalizi pale, nini kilifanyika?
ilivyo maandalizi ya pale, nilifunga ndoa tu kama duniani tunavyofunga.
Ni nani ambaye alifungisha ndoa hapo?
Ila
Ni kiongozi gani?
kule kuna mwenyekiti wetu ndiye anayefunganisha ndoa, ambaye anaact kama, yani yule mwenyekiti wetu anakuwa kama ndio mchungaji.
Mchungaji au padri au shehe?
Ehe, mchungaji. Anavaa joha kabisa jeusi, anachanganya na jekundu. Anakufunganisha kama ndoa inayofunganishwa duniani huku.
Anakuuliza kabisa fulani binti fulani.
Fulani anampenda fulani, binti fulani anampenda fulani, ndio. Umekubaliana kifo chenu kitakuja kutenganisha mpaka kufa, ndio. Basi nilipofika kule, tumekula, tumemaliza, wakanifurahia, wakanishangilia,
Bi harusi.
wakanipa zawadi. Kaniki kama kaniki 8. Wakasema hizi kaniki tunakupa kama zawadi, nyeusi na nyekundu.
Za rangi gani?
Unavoondoka uwe unavaa. Wakanitengenezea na dawa vimiti, wakavikatakata vimiti vidogo vidogo, wakavifunga mara 7, vingine mara 7, vingine mara 14, vingine mara 14. Wakanifunga kamba hapa. Wakanifunga nyingine hapa, wamefunga dawa kwenye mkono. Wakaniambia hizi zitakuwa zinakupa sapota unavopaa kuondoka, hata kama mume wako hajafika bado. Inabidi unapaa unaondoka. Na kule pia kwa wachawi na kwenye pia kuna michango 100 100.
Michango ya hiyo sasa ilikuwa michango ya harusi ama michango tu?
Hiyo michango ni michango tunachanga kwa ajili ya wale walio.